Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Said Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine tunaungana pamoja nawe ili kueletea jambo lililokuwa bora, jambo lililokuwa kubwa kabisa. Bila shaka ukimwa Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yu pembeni yangu kabisa, unabaini lipo jambo kubwa na adhimu sana ambalo bila shaka litakuwa na tija baina yako wewe, familia yako na jamii yako kwa ujumla, haswa baada tu ya kulipata. Leo lipo jambo kubwa ambalo bila shaka utakwenda kulisikia hivi punde. Mimi nikwambie tu usibanduke, uendelee kubaki hapa ili upate ya makubwa ambayo bila shaka yatakufaa wewe pamoja na familia yako na jamii yako kwa ujumla, haswa kuzinduka na kutumia elimu ambazo bila shaka zina natija kubwa kwa jamii pamoja na familia zetu kwa ujumla wake. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani uzito wa elimu hizi na dhana potofu. Na dhana potofu ndiyo kipindi ambacho kiko hewani, ambacho bila shaka utakwenda kubaini makubwa ambayo yapo ndani ya elimu hizi na dhana zilizotengenezwa potofu kwa jamii na watu wakaaminishwa kwa dhana hizo ambazo hazina ukweli wa namna yote isipokuwa tu ni kupromoti Uyahudi ili kuzifunika elimu hizi ili watu waendelee kuwa wadogo, wasifanye mambo ambayo yatakayokuwa na tija na faida kwa jamii zao pamoja na familia zao.
Sahih.
Nikumbushe tu kwamba kesho itakuwa ni mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11, siku ambayo bila shaka tutakwenda kufanya jambo kubwa ambalo watu ambao wale 30 waliojiunga pamoja nasi wanakwenda kupata kinachowastahiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala, haswa kama namna ambavyo Dr. Said na Sheikh Sudan Al-Ghazali alivyoeleza, basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Na mwishoni kabisa kipindi chetu atatoa mwongozo wa namna gani jambo litakalofanyika siku ya kesho mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11. Mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Nakumbusha tena kipindi chetu hewani, uzito wa elimu hizi na dhana potofu kwa jamii, namna ambavyo zilivyotengenezwa na watu wakabebeshwa na kuaminishwa kwa dhana hizo potofu kwa elimu hii. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nadhani sasa kuna haja ya kuiamsha na kuizindua jamii.
Yallah yallah. Sahih. Jamii sahih.
Tumekuwa tukipata kufahamishwa mara kwa mara kwamba ilmu yoyote inayohusisha falaki inakuwa ni ilmu ya uchawi. Watu wanafundishwa uchawi. Sasa tunataka tufahamu kwanza, je, ni upi utofauti baina ya elimu hizi na huo uchawi?
Sahih.
Na je, kuna mahusiano gani baina ya elimu hizi ya falaki pamoja na maisha ya huyu mwanadamu?
Ya wanadamu. Sahih. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, maneno yako ya mwanzo haya umeanza na maneno makubwa sana, liman yuridu an yaarifa, kwa yule ambaye anayetaka kutambua, basi tayari kaishapata majibu.
Yallah.
Nini maana ya kupata majibu? Ni kwamba umeeleza na ndivyo ukweli namna ulivyo. Lilichukuliwa genge la Mayahudi, genge hilo la Mayahudi likapewa semina, likaambiwa udkhulu fi manahijil muslimin, ingieni katika manhaji za Waislamu na muhakikishe mnausoma vizuri Uislamu harfiyan, kwa maana nje ndani.
Waislamu. Ndani.
Baada ya kuusoma vizuri Uislamu, kinachotakiwa nyinyi kufanya ni kupotosha maana za aya na kupotosha maana za hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Lakini miongoni mwa kupotosha maana yake ni nini?
Ni kuziweka aya mahala pasipohusika, pakihukumia jambo lisilohusika na aya hiyo mahala ilipowekwa, lakini kadhalika na kuweka hadithi mahala ambapo si pake kabisa, na mishipa ya shingo kuitoa, kuhakikisha kwamba watu wanayaelewa yale mapotevu yenu kuwa ndio uongofu wenyewe katika hali za namna hiyo.
Uongofu
Genge la Mayahudi limefaulu likachomeka watu katika dini tukufu ya Kiislamu.
Kiislamu.
Leo imekuwa ilmu zile kubwa kubwa ambazo zina uwezo wa kubadilisha maisha ya wanadamu, zina uwezo wa kubadilisha future na mitazamo ya wanadamu, zote zimekuja zinapigwa vita kwa lugha ndogo tu, shirkin, kufrun, bid'a na mfano wa hayo. Kwa hiyo yanafanya sasa zile ilmu zote zinapewa sifa zisizokuwa nazo. Kwa nini? Kwa sababu zinachukuliwa aya zinawekwa mahala sio pake, zinachukuliwa hadithi zinawekwa mahala si pake, na kadhalika.
Sipa. Sipa.
Watu wanaaminishwa katika hali ya namna hiyo, na wao wanabeba, kwa sababu wengi katika wanadamu hawajasoma katika mazingira kama haya. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ilmu lfalak. Ukizungumzia ilmu lfalak, maana yake unazungumzia astronomy, kwa maana unazungumzia ilmu ya anga.
Anga.
Yani huko angani huko kuna vitu mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviweka huko angani, ikiwemo kuna kamar, kwa maana kuna mwezi, lakini kuna kawakib, kwa maana kuna sayari ambao zipo huko mbinguni au juu huko, lakini kadhalika kuna an-nujum, kwa maana nyota ziko huko mbinguni au mawinguni huko, lakini kadhalika kuna vimondo vipo huko mawinguni, na vyote hivi vinakwenda kwa hisabu maalum kabisa.
Naam. Maalum.
Lakini kadhalika na vyote namna vilivyo, namna alivyojalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, vinapokuwa vikitembea, sisi wanadamu huku ardhini tunapata athari. Yani kuna athari ambazo tunazovuna kutoka huko mahala. Kwa mfano, leo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuishi katika ardhi hii pasipopatikana kaukabu shamsi. Kaukabi hii ambayo inaitwa nini? Ashams, kwa maana jua. Yani jua kwa asilimia 99 kama sio 100 lina msaada mkubwa kwa namna alivyoliumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, liwe na msaada mkubwa katika maisha ya mwanadamu. Bila ya jua hata mvua inyeshe namna gani mazao hayapatikani. Kwa sababu jua, yani mvua inaponyesha kisha jua likawaka likapiga katika ardhi, kuna baadhi ya vitamins fulani ardhi inanyonya kutoka katika al-ashi'atu shams, ile mionzi ya jua.
Jua.
Inaponyonya zile vitamins za aina mbalimbali, ndipo ambapo mahala hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia pana uwezo sasa wa kuota nini?
Kumea mazao.
Mazao katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Kwa hiyo vilivyomo huko mbinguni vina msaada mkubwa katika kwa hawa wanadamu biidhnillah.
Wanadamu.
Cha msingi ni watu wakae chini, wakunje goti kwa mashekhe wanaojua, wenye maarifa haya na wenye teknolojia kubwa hizi biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hakuna uchawi hapo wala hakuna ushirikina, ni ilmu ya kawaida tu, tena hisabu za kawaida kabisa.
Ushirikina.
Nimewahi kumsikia mtu mmoja ambaye ana akili ndogo, mimi naita hivyo. Huyo bwana yeye amesoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, na hizi hadithi nitakuja kuzichambua katika darsa lake maalum haswa, kwa sababu najua ndipo mahala wale wahuni ambao waliopandikizwa na Wayahudi ndipo huwa wanatumia sana hadithi hizi na kuwaongopea na kuwadanganya watu na kuwaaminisha mambo ya ovyo ovyo katika hali za namna moja au nyingine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema, man iktabasa ilman minan nujumi faqad iktabasa shu'bata minas sihr au minashirki, au kama qal, au kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad, ya kwamba hilo genge huwa lina tafsiri hivi: yoyote yule ambaye atakayejifunza ilmu ya nyota, atakayejifunza ilmu ya nini?
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ya nyota.
Ya nyota, faqad iktabasa shu'batan mina As-sihr, basi huyo afahamu ya kwamba amejifunza sehemu ya uchawi.
Mina sihri. Uchawi.
Hilo ndo genge linafasiri hivyo. Au amejifunza sehemu ya ushirikina.
Mshirikina.
Hilo ndio genge ambalo huwa linafasiri hivyo. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa faida ndogo sana ili nije kuingia katika manazilul qamaria, alafu tumuone mwanadamu anawezaje kuneemeka kutokana na zile taratibu za mtembeo wa mwezi katika zile manazili zake, kama jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotueleza ndani ya suratu Yasin.
Yalla. Mwezi. Yasin.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri itakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mmesoma balagha, kuna vitu vinavyoitwa at-tawriya. At-tawriya ni nini? Wataalamu wa balagha wanasema at-tawriyatu an yadhkura almutakallimu lafdhan mufradan lahu ma'nayanin qaribun dhahirun ghayru muradin wa ba'idun khafiyun huwa almurad.
Wal murad.
Wataalamu wanaposema tauria maana yake ni nini? Ni mtu anaweza kutaja neno, neno hilo likawa lina maana ngapi?
Mbili.
Mbili, lakini maana ya karibu na ya dhahiri nyepesi kufahamika, sio malengo, lakini maana ya mbali na ambayo imejificha ndiyo malengo ya msemaji.
Ndio msemaji.
Swali ni moja, maniktabasa ilma minan nujumi, yoyote yule ambaye atakayejifunza hii annujumu, hapa inakusudiwa nyota? La, katika hadithi hii labda iletwe hadithi nyingine, kwa sababu zipo nyingine kweli zinakusudia nyota kweli, lakini kwa hadithi hii minan nujum, annujumu huna huwa alfaraqa au alfarqa, maana yake yoyote yule ambaye atakayejifunza ilmu ya kuwatenganisha tenganisha watu, faqad iktabasa shubatan min as-sihri, huyo kajifunza urozi, uchawi.
Nyota. Watu.
Yani mtu asikaya na fikra kwamba mchawi ni yule anayefanya matunguli, si ndio ikawa akili yake imeishia pale.
Matunguli tunguli na
Kuna mchawi inawezekana akawa na ndevu nyingi sana zinafika kwenye kiuno, lakini kadhalika akawa na kanzu fupi sana iko juu ya magoti, lakini kadhalika akawa na kipara, hakuna hata kipande cha nywele katika kichwa chake, lakini na akawa anasema katika watu wanaojua sunna na wenye manhaji sawasawa ni mimi, lakini fitina namba moja inatoka kwake mchawi huyo, kwa mujibu wa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu anujumu huna huwa alfarqa, yani nujumu katika hadithi hii ni mwenye kujifunza kuwa farikisha farakanisha farakanisha watu, huyo kajifunza sehemu ya uchawi, si ndio?
Sallallahu alayhi wasallam. Farakasha watu. Watu.
Hata Qur'ani inasema wayataallamuna minhuma ma yufarriquna baina almar'i wa zawjihi.
Wazauji.
Uchawi ni mambo ambayo watu wanaojifunza porojo na wakajifunza njia na ufitinishaji ambao bila shaka wakawasaparatisha watu, wakawasambaratisha watu, wachawi tu hao katika hali ya aina moja ama nyingine, na wanaofanya fitna ni wachawi. Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwani.
Ala.
Ndio maana wama yuallimani hatta yaqula innama nahnu fitnatun, na wala walikuwa hawamfundishi yoyote kuroga mpaka wamwambie fitna hii ni fitna.
Fitna. Fitna hii ni fitna.
Kwa hiyo ukimwona mtu bingwa la fitna limemfanya baba na mtoto hawaelewani kwa ajili ya maneno yake ya kutengeneza fitna baina ya watu hawa wawili, chawi hilo hata kama halipigi tunguli katika hali za namna hiyo, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, an-nujumu huna huwa al-farqa, yani nujumu katika neno hili maana yake ni nini?
Chawilo. Sallallahu alayhi wasallam. Wal
Ni farqa katika hali za namna hiyo.
Ni farqa.
Nyie mmesoma katika sala la balagha, hata Mwenyezi Mungu aliposema wanajmu washajaru yasjudan.
Sudan.
Anajmu haikusudiwa nyota, ingawa baadhi ya watu ambao waliochomekwa katika Uislamu kwa ajili ya kuharibu maana halisi, wao wanatafsiri wanajmu washajaru yasjudan, na nyota na miti inamsujudia Mwenyezi Mungu.
Na miti inamsujudia
La, anajmu huna huwa nabat. Najm katika maeneo haya inakusudiwa ni nini? Mimea na hasa miti midogo midogo katika hali za namna hiyo.
mimea midogo midogo.
Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Ama kuna watu ambao genge lilopandikizwa na Wayahudi katika dini tukufu ya Kiislamu na likapewa tenda la kupotosha maana na mafuhumu halisi ya Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammad, limeingia kazini sasa, imefanya ile ilmu ambayo bila shaka ni ilmu bora, ilmu ambayo haina shida, haina tatizo la aina yoyote, kwa kuchomeka chomeka ahadithi mahala pasipokuwa pake, basi wamejikuta ni watu ambao wametoa hukumu za ajabu ajabu na wakapandikiza katika vichwa vya watu.
Sallallahu alayhi wasallam. Sipake.
Basi mtu akiona anahisi kama ni kufuru, ni ushirikina, ni uchawi, kumbe tu ni wao wameshindwa kuelewa uchawi ni mtu ambaye anaweza kutumia mdomo wake kufarakanisha watu.
Chawi. Farikisha watu.
Hata wewe ukiona kuna genge fulani ni bingwa la kufarakanisha watu, usisubirie mpaka lipate tunguli.
Chawi.
Chawi tu hilo, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, bila shaka katika ulumi ambazo tunakwenda kuziweka sawa ni kwa sababu ya masala yafuatayo.
Yallah.
Lau kama mtu atajua kulifanya jambo lolote au kila jambo likae mahala pake, mengi sana yatakwenda kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Na
Naam.
tunapozungumzia manazilul qamariya, al-akh Sheikh Hussein bin Diwani, tunazungumzia al-awqatul munasaba, nyakati zilizonasibiana na majambo husika.
Naam. Nasibishi.
Sasa anaweza akaja mtu akasema hapana, hakuna haja ya kuyajua hayo, ni ushirikina. Yeye ndo mshirikina huyo katika hali ya namna moja au nyingine, kwa sababu hata nyakati za swala ni al-awqatul munasaba, ni nyakati zilizonasibiana na swala yenyewe, ambapo lau kama utachukua swala ya alfajiri ukaenda kusali ya dhuhuri, haitakuwa sala, itakuwa na jina jingine.
Munasaba.
Kwa nini? Kwa sababu hapakuzingatiwa wakati. Na Mwenyezi Mungu anasema aqimi salata liduluki shamsi, simamisheni sala au simamisha sala kutokana na mfumo ya namna jua linavyotembea.
Wakati. Tembea.
Kuna manazilul qamaria wa manazilu ashamsiya.
Shamsia.
Kwa hiyo kuna njia za mwezi na kuna njia za jua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jua.
Sasa hizi manazili, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, wanadamu wote katika maisha yetu yote ambayo tunayopita, maadamu mwezi unachomoza na kuzama, maadamu jua linachomoza na kuzama, sote tunapita katika zile manazilwe alqamaria, na sote tunapita katika zile manazilwe ashamsia.
Ya Allah. Al-Qamariya. Shamsia.
Na ndio maana ukaona biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hata wewe ukiwa na saa yako, fahamu kabisa ile saa imegawanywa katika vipande vingapi? 12 mchana na vipande 12 usiku.
12 usiku.
Jumla tunapata vipande vingapi?
24 na 4
24. Katika maarifa ya dunia yetu siku inakuwa imekwisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
imekwisha.
Je, katika hali ya namna hii kuna ahadi tunaweza tukawekeana, bana, tuonane saa 10 jioni. Kwa nini iwe 10 jioni? Manake huu ni waktul munasaba kwa jambo letu ambao mimi na wewe tumekubaliana. Basi hivi hivi ndivyo ilivyo, hakuna kitu cha kurupuka kurupuka tu, kila kitu kinakuwa na taratibu zake.
Taratibu zake.
Sasa swala ni moja, ewe ndugu yangu ambao unatufuatilia, unazijua hizi manazilul qamaria? Na je, unajua kazi zake na taratibu zake? Lau kama ukijua jambo la kwanza utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
Tahadha batilan subhanaka fakina adhaban nar. Naam.
Hilo ni jambo la kwanza. Na hizi al-akhi zipo manazili 28 na tutazichambua moja moja, na kila mwanadamu aone namna gani anaweza Akapata manufaa kupitia katika zile nyakati za zile manazili zinavyotembea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu. Hapo nataka niulize jambo kidogo, Said Dr. Sheikh Yusufuddin Al-Ghazali. Tumetazama sasa tunaona kwamba ashamsi inazo zile manazili zake, jua linatembea katika manazili zake, lakini pia tumeona pia Al-Qamaru pia na yenyewe inao manazili zake, inatembea katika vile vijumba 28. Sasa kama kila moja kila chumba kimoja kina taratibu zake, kina nyakati zake, kina mwenendo wake.
Sahih. Sahih.
Maana yake unamaanisha kwamba kila mmoja kwa jina lake anayo nafasi katika kila inapotembea katika zile manazili.
Sahih. Na ndio maana al-akhi, kila mmoja amezaliwa siku yake, kazaliwa muda wake katika, na kapewa jina lake.
Muda wake na kapewa jina lake.
Sio bahati mbaya, ndio utaratibu aliouweka Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na dawarul ard, yani mifumo ya viumbe walio hapa ardhini katika hali ya namna hiyo.
Kwa hiyo sasa wanataka kusema kupitia elimu hizi tuna uwezo wa kubaini kwa tafiti, kwa taaluma za kubaini kwamba kwa kupitia hizi aukati katika mfumo wa hivi vijumba vya utembeaji manazili hizi, tunaweza tukabaini kwamba kwa mtu fulani, kwa jina fulani, basi jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani linaweza kama
Sahih. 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 Naam. Sahih. Na haya mambo sio ushirikina kama wanavyodai baadhi ya wajinga, na wala sio ilmu ya ghaibu kama wanavyodai baadhi ya wajinga. Unajua kuna vitu vinavyoitwa ilaju tajaribi, kwa maana kuna matibabu ya tafiti. Watu wanafanya tafiti kwamba mwezi unapokuwa katika manzila fulani, alafu wanafanya tafiti ni matukio gani nyakati hizo huwa yanajitokeza sana kwa watu wa ardhini.
Fulani natekeza sana.
Unajua hata Mtume sallallahu alaihi wasallama amezungumza akasema, inapochomoza nyota ya Thuraya, kama sijakosea, Bwana Mtume asema limeni sana, kwa sababu mwaka huo ambapo Thuraya imetokeza utakuwa ni mwaka wa neema ya chakula, yani mazao mengi sana yatamea katika hali ya namna hiyo.
Sallallahu alaihi wasallam. Neema yatamea vizuri.
Lakini akasema ikichomoza nyota ambayo inaitwa Alhanaa, akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wekeni akiba ya chakula kwa sababu mwaka unaokuja utakuwa ni mwaka wa njaa katika hali za namna hii.
Sallallahu alaihi wasallam. Njaa.
Hizi ni alama. Sasa maana yake ni nini? Ni kwamba zile manazilul qamaria, wakati mwezi unapokuwa ukitembea katika manazili hizo, watu wana taratibu za kufanya tafiti.
Utafiti
Wakati mwezi ukiwa katika manzila fulani, ni matukio gani mengi hujitokeza kwa viumbe wa ardhini.
mtokeza.
Kwa hiyo hapa hamna ilmu ya ghaibu wala hakuna uchawi, ni watu tu wanafuatilia. Kwa mfano, labda wewe al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan uwe na tafiti fulani, labda ufanye hivi.
Yalla.
Je, ikifikia wakati wanatoka wale ambao tunaoitwa nswa, wanatoka katika kichuguu, wanaruka sasa. Lakini wakati wale wanaruka utaona yani kutakuwa ni wakati wa ndege wengi sana kusogea katika maeneo yale katika hali za namna hiyo.
Wengi. Haya.
Kwa hiyo una uwezo wa kusema wakati wakitoka nchwa, ndege wengi sana wa aina mbalimbali hukusanyika katika eneo hili. Haina maana kwamba wewe umefanya ilmu ya ghaibu, ni tafiti ulizotafiti, hawa mbona wapo hapa kwa wingi, ukabaini kuna nani wanaotoka hapa.
Na hata hivyo shekhe, huwa tuna si tulifuga fuga kidogo, tulifuga kuku.
Naam, sahih.
Kuna baadhi ya nyakati ikifika ule wakati maua embe yanaanza kuchanganya, kila msimu ikifikia hivyo kuku kupata maradhi huwa wanaumwa.
Sahih, sahih. Naam, sahih,
Kwa sababu unakuta kwamba kuna ambaye anaumwa yale madonda, anakuwa anakohoa, mwingine anaumwa kabisa, yani uwezo ule kujiendesha, anapata kizunguzungu mara kwa mara, sotoka.
sahih. Kule kwetu tunaita sotoka.
Bora. Kwa hiyo hizi zinakuwa ni tafiti za kila baada ya kipindi fulani, lazima hali hizi wakute kuku.
Aiwa, aiwa, itokee sahihi.
Kwa lazima tu ili uweze kumudu, na baini kuna mtu mwingine kwamba labda mponde pilipili au mwingine wape nini.
Sasa kuna watu akili zao zilivyokuwa ndogo, ukiwaambia kwamba kila wakati akichomoza maua ya embe kuku anaumwa, anakuambia mshirikina wewe, umejuaje?
Maua ya embe.
Umejuaje mshirikina? Yaani watu ni watu wapumbavu na wajinga, sijawahi kuona watu wajinga wa namna hii. Anaanza kutafa hii ni elimu ya ghaibu. Umejuaje elimu ya ghaibu? Elimu ya ghaibu gani wakati tafiti za kawaida tu hizi? Si tafiti za kawaida tu hizi.
Tena za kawaida mno.
Watu wana maajabu sana. Sasa anakuambia elimu ya ghaibu ili atafute kuchomeka Aya zinazohusiana na masala ya ilmu ya ghaibu katika sehemu ambayo we mwenyewe mfanyaji wa hilo haujakusudia ghaibu wala unaona kabisa hii sio ghaibu.
Uyahudi si
Yeye anakulazimishia hiyo ni ghaibu. Ghaibu gani ya hivyo?
Maana yake analazimisha Uyahudi katika Uislamu.
Si ndio hayo katika hali za namna hiyo. Sasa sikiliza, katika hali za namna hiyo watu wakafanya tafiti ya kwamba mwezi unapokuwa katika manzila fulani ni matukio gani mara nyingi sana hujitokeza hapa ardhini, sio mara moja.
Yanayojirudia rudia.
Yaani watu wamefanya tafiti zaidi ya mara kadhaa, wakaona matukio yanakuwa ya namna hiyo ya namna hiyo ya namna hiyo. Sasa ndio wakaanza kuandika manzila, mwezi unapokuwa katika manzila fulani hutokea sana 1, 2, 3, 4. Inapokuwa manzila fulani hutokea sana 1, 2, 3, 4. Hakuna ushirikina hapo, hakuna ramli hapo, wala hakuna ilmu ya ghaibu katika, ni tafiti za kawaida sana katika hali za namna hiyo. Sasa watu wanakuja kudanganya hii ilmu ya ghaibu, hii ghaibu, umejuaje kama kesho mvua itanyesha? Aya, jamaa wana akili ndogo sana katika mazingira kama. Na kwanza kitu ukishakijua hicho sio ghaibu. Wala ya'lamu al-ghaiba illa hu. Wallahi ukiona kitu kimejulikana, hiyo sio ghaibu kabisa, sio ghaibu. Hakuna ghaibu ambayo ujue katika Qur'an kuna kitu kinachoitwa nahyu wa nafyu. Nahyu ni kukataza na nahyu ni kukataa we mwenyewe. Kwa hiyo hii wala ya'lamu al-ghaiba, anakataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yeye mwenyewe.
Hakuna yoyote anaweza kujua ghaibu ila yeye. Sasa akija mtu anakuambia hiyo ni katika ilmu ya ghaibu, alafu ni kitu ambacho kinachojulikana, sio ghaibu hiyo. Sio ghaibu kabisa, kwa sababu ghaibu hakuna yoyote atakaye. Unasikia sasa hapo panabadilishwa lugha, anadai anajua ilmu ya ghaibu mwenyewe, kasema hivyo, ana adai a'lamu ilma alghaibi, kasema hivyo mwenyewe kwamba mimi nadai najua ilmu ya ghaibu.
Hapana. Hapana.
Hapana. Sasa kama mwenyewe hajasema, wewe unamsemeaje maneno ya namna hiyo? Na majamaa ni watu wa ovyo ovyo. Uyahudi ushapandikizwa katika genge hili, basi imekuwa ni shida katika dini.
Shida kubwa.
Sasa sikiliza hizi manazilu alqamaria na athari zake katika maisha ya mwanadamu. Alafu nataka nitakuja kutoa ilmu ya maarifa mazuri kabisa ili watu wapite katika zile njia, waone jinsi watu wanavyoweza kufanikisha majambo yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kila kitu kikipita katika taratibu zake mambo yanakwenda vizuri.
Naam.
Manzila ya kwanza, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ya kwanza inaitwa Shartin, ya pili inaitwa Batin, ya tatu inaitwa Thuraya, ya nne inaitwa Dabaran, ya tano inaitwa Haqatun, ya sita inaitwa Hanaatun, ya saba inaitwa Dhari'un, ya nane inaitwa Nathara, ya tisa inaitwa Tarfa, ya 10 inaitwa Jabhatun, ya 11 inaitwa Kharthanun, ya 12 inaitwa Sarfatun, ya 13 inaitwa Uwa, ya 14 inaitwa Simakun, ya 15 inaitwa Ghafarun, ya 16 inaitwa Zabanan, ya 17 inaitwa Iklilun, ya 18 inaitwa Qalbun, ya 19 inaitwa Shaulatun, ya 20 inaitwa Naaimun, 21 inaitwa Baldatun, 22 inaitwa Suudun, 23 inaitwa Saadu Dhabihi, 24 inaitwa Saadu Bal'in, 25 inaitwa Akhiya, 26 inaitwa Muqaddamu, 27 inaitwa Muakharu na 28 inaitwa Rasha.
Ya Allah.
Hizi ndio manazilul qamaria 28 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na nane.
Mwezi ndio unatembea, walqamaru
Mana nahu manazila hatta kalurujul kadim.
qaddarnahu manazila hatta ada kalurujuni alqadim. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na mwezi tumeukadiria unakuwa unatembea katika zile marahili zake. Kimaarifa tunasema almarahilu allati yamurru biha alqamar fayataghayyaru shakluhu almar'iyu min marhalati almahaqi mururan bilhilali thumma albadri thumma mahaqan wa hakadha dawalik wa hadhihi almarahilu natijat min durani alqamari hawla alard fi madari ihliliji wa yaduru fi fatratin 29 yawman wa 12 sa'atan wa 44 daqiqatan ay khilala shahri qamari kamilin.
Kimaarifa tunasema katika zile marahili ambazo hatua ambazo mwezi hupitia, fayataghayyaru shakluhu almar'iyu, mwezi huwa unabadilisha pia umbile lake linaloonekana. Kuna wakati unaweza ukauona kalqaus, yani kama jinsi ambavyo unavyoona upinde namna ulivyo. Hii ndio inaitwa almahaqa, yani ukaona kadogo kanakuwa kama upinde vile, namna jinsi ambavyo ulivyo. Mururan bilhilal, wakati huo inapitia katika zama zinazoitwa alhilal, kwa maana mwezi muandamo katika hali za namna hiyo. Thumma albadru, kisha unakuja unakuwa badri. Thumma muhaqan, kisha unarudi tena na kuanza kujificha, unaitwa muhaqa. Wa hakadha dawalik, na itakwenda mpaka katika sehemu inaitwa adawalik, umbo linaloitwa dawalik, yani inakuwa karibu mwezi mzima kuonekana, panabaki sehemu ndogo kabisa ndio inabakia katika giza katika hali za namna hiyo. Wa hadhihi almarahil, na hatua hizi natijatu min durani alqamar, zinatokana na mzunguko wa mwezi haula alard, pindi unapokuwa ukizunguka pembeni ya ardhi katika hali ya namna hiyo. Na hii inaitwa fi madari ihliliji, kwa kupitia katika vile vijumba vyake katika hali ya namna hiyo. Wayaduru fi fatra, na mwezi unazunguka takriban katika muda wa masiku 28 mpaka 29 yauman, pamoja na masaa 12 na dakika 44 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika hali ya namna hiyo mambo huenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Sasa hapa nataka nije sasa katika manzila ya Shartin al-akhi Sheikh Hussein bin Ama, ndo manzila namba moja, mwezi huwa inatembelea katika manazili hizo.
Namba moja inatembea.
Hii manzila kwa mujibu wa tafiti namna zilivyofanywa, na hapa ifahamike hakuna ramli wala hakuna ilmu ya ghaibu kama wanavyodanganywa danganywa watu kwamba ile ilmu ya ghaibu. Hakuna ghaibu hapa. Hizi ni tafiti ambazo watu wamefanya tafiti zilizokuwa nzuri kabisa wakabaini.
Nzuri.
Kama vile unapofika wakati wa al-kharif, kipupwe, kuna baadhi ya mimea huwa inakauka, yani haitaki baridi, ndio maana yake, inakauka kabisa.
Naam. Haitaki baridi.
Sasa watu wametafiti wakabaini. Sasa akija mtu akakwambia ikifika wakati ule wa baridi, basi kwa kule kwetu kuna majani yanaitwa kalunzi yanaota kwa wingi. Wewe unasema umejuaje? Hii ni ilmu ya ghaibu. Watu wametafiti wakabaini ukiwa muda huu basi kuna matukio haya huwa yanajitokeza.
Fanya tafiti.
Ndio kilichofanyika, sio kwamba kuna mtu alifanya uchawi akaroga ndo nadanganywa tu vitu vya ajabu ajabu na Uyahudi ambao umekuja kupandikizwa ili mradi kuzifanya ilmu hizi zipukutishwe, zipewe majina mabaya mabaya. Na katika mazingira kama manzilatu shartin, mwezi unapokuwa katika manzila ya shartin kunatokea nini?
Naam. Shartini.
Wa hadhihi sifatuhu, lakini manzila ya shartin sifa yake inakuwa hivi, kwa maana kuna yani namna ilivyo, yani aina ya umbo lake jinsi ilivyo manzila hii ni kama kisifuri, alafu inafuatia tena kisifuri kingine.
Maanake tunasema saini inaweza kukuonesha kwamba hii ni sharti upo katika ile sharti.
Sahihi. Naam. Mwezi upo katika manzila fulani. Kwa mfano, na hata ukitoka nje mathalan, wakati mwezi ukiwa katika manzila hiyo, ukitazama mbinguni utaona zile symbols, zile alama utaziona namna zilivyokaa, lakini inahitaji mtu mwenye maarifa ya kujua, ndio utajua kwa hapa mwezi upo katika manzila inaitwa fulani, katika hali za namna hiyo.
Fulani.
Walahu harfu alfin, wakati huo sasa harfu yake ni harfu alifi. Tunapoizungumza harfu yake ni harfu alifi, kwa mujibu wa tafiti namna zilivyofanyika, zimetambulika watu ambao majina yao yatakuwa yanaanza na harfu alifi. Hawa watakuwa katika mambo mengi sana katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa nini wanasema idha nazala alqamaru bishartini, mwezi ukiwa upo katika manzila ya shartini, kwa mujibu wa tafiti, wa huwa nariyun, manzila ya shartini ni manzila yenye tabia ya joto.
Shartini.
Kwanza ina tabia ya joto nahis, yumalu fihi min al-a'mali ma kana mukhtassu bi umuri dunya wal fasad wa safaki dima.
Ya joto.
Hapa sasa mara nyingi sana pameonekana watu huwa wanafanya mambo mbalimbali yanayohusiana na masala ya kidunia na hata mambo mengi ya kifisadi watu huwa wanafanya sana nyakati hizi, wasafaki dima, na hata kumwaga damu.
Watu huwa wanamwaga damu sana, yani wanauana sana katika mazingira kama haya. Yani maana yake zama hizo sasa pakianzishwa ugomvi unakuwa mkubwa sana. Hata kama ulikuwa hauna sababu ya kuwa mkubwa, utaona unakuzwa, kwa sababu ni matukio ambayo watu wameyatafiti, sio wamepiga ramli au wamepata ilmu ya ghaibu, hapana, bali wametafiti wakabaini mwezi kila unapokuwa katika manzila ya shartin, basi matukio ya hapa duniani mara nyingi hujitokeza katika hali za namna hii, katika hali za namna hii. Sasa hamna ghaibu hapa, ni tafiti za kawaida sana. Hata wewe unaweza ukafanya tafiti ukayaona mambo jinsi yalivyo katika hali ya namna hiyo. Wakanat alhukama fi hadha alwaqti taskunu ila an-nawmi wa adamu alharaka. Lakini kadhalika, na mara nyingi sana tafiti zilizofanyika unapofika wakati huu wa mwezi kuwa katika manzila ya shartin, hata wale watawala utaona wanaacha safari. Yani utamkuta mtu yuko nyumbani hata kama alikuwa na safari, ni aghlabu sana kusafiri, utaona anaakhirisha. So anaakhirisha kwa sababu kaambiwa mwezi uko shartini. Yani ni matukio automatiki huwa yanajitokeza hivyo katika hali za namna hiyo. Anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya hivi kwa hekima gani, anajua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hekima gani? Wa ta'ala.
Lakini haya huwa katika hali za namna mara nyingi sana hapa mambo huwa yanaakhirika automatic tu, mambo yanaakhirika yenyewe tu katika mazingira kama mtu basi tutaonana kesho kutwa, anaacha leo bana, siko vizuri, sijisikii vizuri. Basi mwezi unapokuwa katika manzila ya shartin, mara nyingi tafiti zimefanyika zikaonekana kuakhirisha mambo kuna kuwepo sana katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sana.
Hakuna ramli hapo wala hakuna ilmu ya ghaibu, ni tafiti za kawaida kabisa. Sasa msije mkaletewa porojo na uongo uongo kwamba pale ile ni ilmu ya ghaibu. Hakuna cha ilmu ya ghaibu, ni tafiti za kawaida. Watu wametafiti wakabaini haya hutokea wakati mwezi unapokuwa katika manzila ya shartin, na anajua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini ameweka katika utaratibu kama huo. Hii ni hikma yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wadhakara ba'dhum, na wakaeleza baadhi ya watafiti ambao wanashughulika na masala ya utafiti, annahu yara fi naumihi ma yafzauhu, ya kwamba mara nyingi sana mwezi unapokuwa katika manzila ya shartin, watu wengi sana hupata njozi za kutishatisha katika hali za namna hiyo. Hii siyo ramli wala siyo ilmu ya ghaibu, ni tafiti za kawaida.
Titi za kawaida.
Watu wamefanya tafiti wakati mwezi ukiwa katika manzila shartin, basi walichokifanya wao ni kufanya tukio la kutafiti matukio gani yanaendelea wakati mwezi ukiwa katika manzila hiyo, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo asitokee mjinga mjinga yoyote au Yahudi lilopandikizwa linakuambia ile ni elimu ya ghaibu, shirki shirki. Hakuna cha ushirikina, yani ni yeye tu kwa kuwa hajui, na kwa kuwa hajui ilmu hizi atazipata wapi, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu tayari ameshapiga muhuri wa kuto kuwa na maarifa na ujuzi katika akili yake, ndio inabidi aseme maneno hayo ili akutishe wewe katika hali za namna hizi. Ni ilmu zinatakiwa tuzikimbilie sana, kwa sababu ni ilmu za maarifa ya hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wayakdiru akhlaquhu, lakini kadhalika lau mwezi utakuwa katika manzila ya shartin, mara nyingi sana imeonekana watu hata tabia zao huwa wanabadilika. Yani yule mtu ambaye wewe unamchukulia mwepesi huwa anakaza wakati huo, anakuwa jasiri, yani ana uwezo wa kukuambia jambo mpaka ukashangaa, huyu anaweza kweli kuniambia mimi hivi huyu?
Anakuwa jasiri. Kivipi ya?
Mwezi katika, yani ni matukio ambayo yamedhihiri sana mara kwa mara wakati mwezi unapokuwa upo katika manzila ya shartin, ndio watu wakaandika matukio ambayo wameyaona yakitokeza haya baada ya wao kufanya tafiti.
Dhihiri mara kwa mara.
Wakati mwezi unapokuwa katika manzila ya shartin, anapatikana mtu anakuambia ilmu ya ghaibu. Hiyo ghaibu gani inakuwaga katika utaratibu wa namna hii?
Hakuna shekhe.
Ghaibu gani inakuwa katika utaratibu wa namna hii? Wallahi hatari sana katika mazingira wa anna adama an-naumi fi hadha alwaqti manfaa, lakini kadhalika na mtu asipolala katika nyakati hizi huwa kunakuwa na manfaa makubwa sana, kwa sababu matukio mengi ya ajabu ajabu huwa yanajitokeza. Kwa ukiwa upo macho, una uwezo wa kujitetea pia katika matukio ya ajabu ajabu. Hata wizi huwa unajitokeza sana katika wakati huo.
Wakati.
Ni watu wamefanya tafiti.
Kwamba mwezi unapokuwa hapa matukio haya huwa yanajitokeza katika hali za namna hiyo. Sawa. Wa in aradta amalan, na ukitaka wewe kufanya jambo la aina yoyote kutokana na tafiti ambazo zilizofahamika, famal fi amala shar limustahiqiha, basi hapa hufanywa amali za shari kwa wale wanaostahiki. Manake hapa hata ukifanya jambo la shari kwa anayestahiki, mathalan ikawa kuna mtu ambaye yeye amekudhulumu na ukawa cha kumfanya huna, mwezi ukawa katika manzila ya shartin, basi baada ya kubaini ya kwamba leo mwezi upo katika manzila ya shartin, wewe ukanyanyua mikono ukasema na Allah, ya Rabbi, cha kumfanya mimi yule sina, lakini Mola wangu wewe unaweza, na wewe ndio mwenye hikma ya kuufanya mwezi unapokuwa katika shartin.
Shartin. Shartin.
Na haya matukio mengi kutokea tokea, ya Rabbi, yanatokea kwa hikma ambayo unaijua wewe Mola wetu. Ya Rabbi, nakuomba kwa hurma na utukufu wako mtie adabu fulani kwa dhulma alionifanyia katika haki yangu. Wallahi mambo utaona namna yanavyokwenda, kwa sababu ni wakati muwafaka katika hali za namna hiyo.
Mwafaka.
Hapa hakuna uchawi, hakuna ilmu ya ghaibu, ni tafiti za kawaida. Wale wenye akili ndogo ambao wasioshughulisha akili zao katika kufanya tafiti ndio anakumbuka ilmu ya ghaibu ile, anadai anadai anadai, anajua ilmu ya ghaibu. Nani kakwambia ana adai? Mimi nadai najua ilmu ya ghaibu. Alokuambia ni nani?
Au wapi wameandika wanasema
Au wapi mtu kaandika kwamba hii kwamba mimi najua ilmu ya ghaibu? Nani kakwambia? Ukiona kitu kimejulikana, hiyo sio mzee.
sisi wa ghaibu.
Katika hali za namna hiyo, katika mazingira kama haya. Zamani walikuwa wanatuambia ya kwamba kujua jinsia ya mtoto aliyo ndani ya tumbo la mama hiyo ni ghaibu.
Ni ghaibu.
Hakuna yoyote anayejua ilmu ya ghaibu. Leo watu wanajua mtoto katika tumbo la mama, wanajua kabisa wana huyu ni mtoto wa kiume au huyu ni wa kike au kuna mapacha, wanajua kabisa tena dhahiri.
Au mapacha.
Sasa mnataka kutuambiaje wamejua ghaibu ile?
Hapana, jambo la kawaida tu.
Hapana. Sasa kinachokusudiwa pale ni nini? Taghidhu fil arhami ni nini? Wama taghidhu fil arham, yanayovizwa katika matumbo ya kina mama, maana yake ni nini shekhe? Hapa maana yake ghaibu iliyokuwa inakusudiwa ni kwamba katika kila mimba 100, katika kila mimba 100 kuna mimba moja inayotunga nje ya fuko la uzazi la mwanamama.
100.
Sasa huwezi kujua katika hizo mimba 100 hiyo moja ambayo inayokwenda kutunga katika fuko nje ya fuko la uzazi la mwanamama ni la mwanamke gani kati ya wanawake 100? Huwezi kujua mpaka itunge. Alafu pia katika hizo mimba 100 zilizotunga nje ya mfuko wa uzazi wa kina mama ni mimba moja tu ndio yenye uhakika halisi wa kuzaliwa ikiwa salama. Nani anayejua hapo?
Hakuna.
Ndiyo ndo ghaibu inayokusudiwa. Kwa hiyo ukiona kuna kitu watu wamekijua, mwanzoni tulisema jinsia huwezi kuijua. Leo jinsia inajulikana.
Inajulikana.
Kwa kuwa inajulikana leo jinsia, manake kumbe ghaibu iliyokusudiwa sio hiyo.
Sio ghaibu. Sio hiyo.
Ingawa tulijitahidi sisi kusema kwamba inakusudiwa ni hiyo jinsia, lakini leo tumebaini kabisa kumbe ghaibu iliyokusudiwa sio hiyo.
Sio hiyo.
Ni jitihada zinafanyika katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukiona kuna kitu ambacho hiyo ghaibu, ghaibu. Yaani kwa mfano, si unaona hivi al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Hata mimi nikisema kesho nitaenda Kariakoo, basi nitakuwa tena nishakuwa mshirikina.
Ya ghaibu.
Maanake shajua ghaibu. Alafu ikafika kesho nikaenda kweli.
Ni hatari.
Wallahi ni hatari sana. Tasikia hiyo ghaibu. Wama haiwezi kujua nafsi madha taksibu ghada, kesho itafanya nini? Shekhe, mimi najua kesho nitaenda Kariakoo. Kwa hiyo unaniambiaje?
Sasa kile ambacho sijui ni kwamba tu nikufika au la.
Nitafika au sifiki basi. Lakini kwenda Kariakoo kesho nitakwenda, ni katika ratiba zangu, na inafika kweli kesho Kariakoo nakwenda, na nilichokifuata napata, na kisha narudi.
Ni katika ratiba zangu. Nakwenda kupata.
Nimejua ghaibu.
Hapana. Hii sio ghaibu.
Kuna vitu vingine ni matatizo. Sasa mtu anataka kulazimisha kwamba hiyo ndio ghaibu yenyewe, wakati sio kweli, sio kweli kabisa.
Iwe ni ghaibu.
Haya, katika hali ya namna hiyo sasa anasema waman wulida fi hadhihi almanzila, kwa kuwa tayari matukio mengi sana ya ajabu ajabu yamefanyiwa tafiti, yakabainiwa ya kwamba mwezi unapokuwa katika manzila inayoitwa shartinu yanajitokeza matukio mengi ya ajabu ajabu. Ndio maana watafiti wakasema hata atakayezaliwa hapa ana hatari pia ya kufyonza baadhi ya mabaya mabaya, akawa naye tabia yake ni ya mauzauza.
Madhara.
Wakasema hivyo. Sasa anakuja mtu anasema hiyo ni ghaibu.
Haiwezekani.
Sio ghaibu shekhe, ni tafiti za kawaida tu, tena za kawaida kabisa. Wallahi ni hatari sana. Sasa wanachomeka chomeka aya na hadithi mahala ambapo si pake kabisa.
Mahala sio pake.
Wallahi Mayahudi hawa Mwenyezi Mungu hawalani iliye mbali katika hali za namna hii.
Allahumma amin.
Yakunu kathir alfasad, kwa sababu kwa kuwa yani inaonyesha matukio ya mwezi unapokuwa shartin, matukio ya ardhini hapa yanakuwa ni ufisadi, ufisadi mwingi sana. Ndipo maana watu wanasema ya kwamba huenda na huyu anayezaliwa atabeba yale, kwani si ndio hata Qur'an pia imesema mfano wa haya. Nabii Nuhu alipokuwa anaomba dua kuombea wale makafiri alisemaje? Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara.
Dayara. Kafara.
Si ndio alisema Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, alisema ewe Mola wangu usiache katika ardhi hii nyumba hata moja ya kafiri. Kwa nini? Innaka intadharhum, hakika wewe Allah kama utawaacha hao makafiri, yudhillu ibadaka, watawapoteza waja wako wema wote, wala yalidu, isipokuwa watazaa walio mafejuri, kafaran, tena na walio makafiri kama wao.
Kafiri.
Wakati huo Mtume anatuambia mtoto akizaliwa anazaliwa hali ya kuwa nani?
Muislamu.
Kwa nini hawazai ila watazaa kafiri? Tunasemaje hapo? Hii inaitwa itibaru ma yakunu.
Yakunu.
Maana yake atakuwa akifata zile taratibu za makafiri, kwa kuwa ndio watakaokuwa wanamlea katika wakati huo.
Wanamlea
Na hivyo hivyo kwa hali ya namna hiyo, kwa tafiti hizo, ndipo watu wakasema anayezaliwa katika nyakati hizi ana hatari na yeye kuwa mtu aliyofyonza na kubeba tabia za namna hiyo katika hali za namna hii.
mtu wa umauzauza.
Sasa kuna ghaibu hapo?
Hakuna.
Wallahi Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa.
Allahumma amin.
Hii ni manzila ya shartin. Tutakuja kuiona sasa ni namna gani shartin, mwezi unaweza kuingia katika manzila ya shartini katika hali za namna hiyo.
Shati.
Kwa tutakuja kuona biidhnillah subhanahu wa ta'ala baadhi ya watu wale ambao bila shaka wanapopita katika shartini wanakuwaje, mabadiliko yao yanakuwaje, na vipi baadhi ya majambo yanaweza kufanyika pale ambapo mwezi unapokuwa katika shartini.
Shartini.
Kwa mfano, kuna mtu kakudhulumu au kuna mtu anakufanyia uadui wa hatari. Shartini inaingia siku gani, wakati gani, na inakaa kwa muda gani?
Gani?
Kuna sariu sairi wa batiu asairi.
Sairi.
Je, hii shartini ambayo imeingia, mwezi umeingia katika manzila ya shartini, unatembea kwa nyuzi ngapi?
Ngapi?
Unatumia dakika ngapi au masaa mangapi kukata manzila nzima? Na kuna wakati huu mwezi unakuwa katika sehemu inaitwa almahaqa, haupo katika manzila yoyote, na hapa inakuwa imeelekeana na jua, vinakuwa yani jua na mwezi vinakuwa vyote katika manzilatin wahida, katika manzila hii.
Yoyote. Moja.
Je, hapa panakuwa na nini kwa mujibu wa tafiti biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Tafiti.
Kwa kweli ni ilmu ambayo inatakiwa watu tuisome sana, wala sio ilmu ya ushirikina au uchawi kama jinsi ambavyo watu wanavyodanganywa danganywa na wahuni wa Kiyahudi waliochomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu katika hali za namna hiyo. Wallahi ilmu hii ni kubwa, na ndio maana kipindi chetu kikawa na anwani uzito wa ilmu hii na dhana potofu juu ya ilmu hizi katika hali za namna hiyo.
Uzito wa ilmu hizi. Potofu ilmu hii.
Insha Allah tutakwenda sasa kutazama manzila namba 2, lakini kuna mazuri sana namna jinsi ambavyo tunavyoweza kuingia katika yale malengo yaliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani uzito wa elimu hii na dhana potofu juu ya elimu hii. Ndivyo ambavyo tumeweza kuelekea tamati kabisa. Ni kitu cha msingi ambacho tunaweza kukwambia ni kwamba hizi elimu zinataka mtu mwenye maarifa makubwa, kwanza mtu ambaye mwenye kujitoa kufata elimu, kwa sababu elimu mkubwa huwa si elimu rahisi. Na elimu, ukitaka mtu apate elimu, maana yake nijikite, uzame ndani ya elimu hizo ili uweze kuvuna katika yale mengi ambayo unaweza kuyapata katika elimu hiyo. Ukiwa mvivu Utaangukia tu kusema huu ni ushirikina, ni bid'a, ni kufuru na mfano wa hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu elimu hizi zinataka mtu atulie, awe na akili salama, atumie maarifa yake kwa muda mwingi kupoteza kupata elimu hizi. Elimu hizi watu wengi hawana, ndio maana wamefika mahala wanasema sema, wanaporoja poroja tu, mambo yanakuwa hayana utaratibu uliokuwa bora kabisa. Mimi nikwambieni tu kitu ambacho cha kipekee ambacho unaweza kukipata katika darasa yetu hizi, katika vipindi vyetu hivi, ni namna ambavyo unaweza kujitafiti wewe mwenyewe kwa namna hatua moja mpaka mwishoni, ukabaini kwamba kwa mimi fulani, jina langu fulani, kwa nyakati hizi, kwa namna nilivyo, basi huenda haya ninayopitia mazuri au mabaya yasababishwa labda kutokana na namna ambavyo nilivyozaliwa katika kipindi fulani, katika zile nyakati fulani, lakini pia katika zile silsila na ule utaratibu wa mwezi ulivyokuwa ukitembea katika hali za tofauti, na ambapo wewe unaweza kupata matukio aina mbalimbali kama vile matukio ya kufanikiwa sana au ya kuharibikiwa sana au ya kushambuliwa sana au ya kuweza kwa namna utakavyokuwa, huenda miongoni mwa mambo haya yanaweza kupa taswira na picha halisi ya unachoweza kukifanya. Kumbuka hizi ni tafiti ambazo ni za kawaida sana, wala hazina ghaibu ya aina yoyote. Ukisikiza unajua kabisa kwamba hizi ni tafiti, watu wamekaa wakatafiti ya elimu kubwa ili watu wapate manufaa kwa elimu hizo. Ndicho kinachoonekana katika elimu hizi katika hali ya namna hii. Mimi nikwambie tu kitu pekee ambacho naweza kukusihi ni wewe kufuatilia darasa hizi moja mpaka mwisho wake. Hapo utaweza kuvuna yale ambayo yaliyokuwa mazuri, na usikubali kabisa kipindi kikupite hata kipindi kimoja, kwa vipindi hivi vinaweza kupa taswira halisi yako wewe pamoja na utaratibu wa mwendelezo wa maisha yako ya kila siku katika hali za namna moja ama nyingine, na kheri nyingi zinaweza kupatikana. Ikiwa unahitaji kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, unaweza kumpigia kwa WhatsApp namba au ukatuma voice au kutuma message kupitia namba unaiona hapa, akakusikiliza, kushauri kwa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka kesho ni siku maalum kabisa ambayo tutakwenda kuhitimisha jambo letu ambalo lilihusisha watu 30 ambao walipewa ofa na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo kesho tarehe 6, ambayo ni adhimu sana kwako, ambaye wewe ni familia yetu, ni ndugu yetu ambaye uliojisajili pamoja nasi katika jambo hili, na kubwa tu ni kutaka kujua jambo hili litafanyika muda gani, ndio ambalo naweza kuuliza muda huu ili tupatie ufumbuzi wake. Twende pamoja nawe ambaye ulikuwa ni kipenzi chetu, familia yetu uliojiunga na kujisajili pamoja nasi katika dua kubwa ya mnamo tarehe 6 siku ya kesho. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, kabla kumaliza kabisa, nataka tufahamu, je, kesho itakuwa ni muda gani wa lile jambo ambalo maalum kwa ajili ya wale ndugu zetu?
Sahih, lile jambo litakuwa ni baada salati al-asri insha Allah, ndipo tutafanya dua maalum kabisa, kwa sababu Saadu Bal'in wakati huo atakuwa katika kilele chake biidhnillahi alkarim.
Baada ya salatul asri Naam, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, khair nyingi zitapatikana. Mimi nikualike tu na nikuage kwambia kwamba wasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia WhatsApp namba hiyo, au tuma voice au tuma au piga simu, lakini pia tuma SMS ya kawaida, lakini pia atakusikiza na kushauri na atakupa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa na kheri nyingi zitapatikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.